IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Kwa nini tunasema mwaka wa vita? Hakuna kitu chochote duniani utakachokipokea bila vita. Akipasua yai na wewe pasua. Ni vita. Akinya mavi na wewe kunya.
Vita.
Akitema mate tema.
Vita.
Akikupiga kofi la kulia mpige la kushoto.
Vita.
Hamuoni Wahindi? Wahindi wanakaa pamoja, lakini kwa lengo la kunyanyuana. Sisi tukikaa pamoja tunaanza kubakana. Bwana mimi binamu, bwana mimi so baba mkubwa. Ba mkubwa. Ba mkubwa ni ba mdogo yule, ba mdogo ba mkubwa. Anajifanya kaja kalewa na kukumbatia na mbaka mke wako. Sasa 2025 mko tayari tuingie kwenye mapambano?
Amen.
Leo mimi nitahubiri kwa watu ambao wako active. Yaani watu ambao wananielewa, mimi ndo nafanyaje? Ndo nahubiri. Mko tayari tuingie vitani?
Amen.
Wale kule wewe waache, wana mambo yao, wana mchungaji wao kule. Ukiona unahubiri sehemu afu watu wamekaa kimya, wana mchungaji wao, wamekuja kuchunguza. Sasa wewe usiogope kuchunguzwa. Mko tayari tuingie kwenye vita 2025?
Amen.
Piga makofi basi kwa Roho Mtakatifu.
Yes.
2025 ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa vita.
Vita.
Na mmoja akasema IPM vita kivipi? Tutafute bunduki. Wewe ni mwanajeshi usiyejitambua. Maisha ni vita. Mwambie mwenzio maisha ni vita.
Maisha ni vita.
Kwa hiyo unapoona kwamba kuna hali ya hatari inayokuandama wewe kwenye jambo lolote au kwenye engo yoyote ya maisha, unatakiwa ufanyeje? Unaingia vitani sasa. Idi Amin Dada alipoonesha hali ya hatari ya nchi ya Tanzania, taifa la Tanzania ilibidi lijipange kumkabili. Kwa tuko duniani kuyakabili matatizo. Sawa sawa?
Amen.
Tuko duniani kuwakabili maadui wanaotuzuia tusipige hatua katika maisha.
Yes.
Kwa hiyo hatuwachekei tena watu wanaofanyaje? Wanaotuzuia. Vita ni vita. Definition ya vita ni vita, na hakuna huruma kwenye vita. Watu wanaokufa kizembe vitani ni wale wanaodharau taarifa ndogo. Sawa sawa? Aachwi mtu vitani, hata mgomba ukiona unacheza tu unapiga. Kwa nini ucheze? Kwa nini ucheze? Afisa anayejitambua adharau taarifa. Hata aje chizi, baba pale au na mtu akufa, anayejitambua afisa adharau hiyo taarifa, ataenda kuangalia, kwa sababu hakuna chizi 100% na hakuna mzima 100%. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo huu mwaka ni mwaka wa vita. Yaani liwalo, wapende wasipende. Mimi sijui kama niko kanisani leo bwana. Ningebaki tu huko nilipo huko niendelee kunyoa kipara. Nasema hivi, wapende wasipende utashinda huu mwaka.
Amen.
Ni mwaka wa vita. Acha kukaa kinyonge. Acha kukaa kinyonge. Tumegundua kwamba kuna vitu tunashindwa kuvimiliki kwa sababu tunakwenda kinyonge. Mungu ni Mungu wa vita.
Amen.
Anasema yeye ni Bwana wa vita, Bwana wa majeshi.
Yes. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni Bwana wa nini? Wa majeshi. Sio Bwana wa mgambo, ni Bwana wa majeshi. Kwa nini engo ya majeshi kaichukua?
Mm-hmm.
Kwa nini kajiita yeye ni Bwana wa majeshi? Kwa sababu anatambua bila jeshi utoboi. Nchi hailindwi kwa maombi, inalindwa kwa majeshi. Makofi kwa ajili ya majeshi yetu kwanza.
Amen. Amen.
Tunaanzia hapo kwanza. Sema amina.
Amen.
Sisi ni askari tusiokuwa na uniform. Tembea 2025 kivita, na hapa ipo. Usiwaoneshe. Komando hataki kujionesha, waache wakuingie. Nyuki hakumbatiwi, unakaa naye mbali na huku umevaa mawani. Sema amina.
Amen.
Matirio mapya hayo. Mwalimu wangu aliniambia ukipiga push up weka godoro kwenye mikono. Usimuoneshe adui wewe ni nani. Mwache akuone mzembe. Mwache akuone bonge nyanya ili aingie. So wanasemaga hata kwenye sambusa zipo.
Sio kila nyama ina sambusa. Na wala sio kila sambusa ina nyama. Na sio kila nyama ina nyama. Nyingine ni nyama zenye mabomu ndani yake. Walipukie mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amina.
Huu ni mwaka wa vita, brother. Chochote tunachotaka kukimiliki, tutakimiliki kwa vita.
Yes. Amen.
Usimwache mume wako aondoke. No, mimi namwacha, nimemshindwa. Hamna kumwacha. Lilete jina lake hapa, tulipike, tuliombee, likae masikio vizuri. Sema amina. Mwacha acho na mwacha, unataka kumfuata yupi? Huyo unayemfuata mwenyewe hii matikiti pia. Sisi wanaume baba yetu ni mmoja tu. Tumetofautiana maumbile tu na akili na malezi basi. Nakwambia ukweli. Wewe ukaniona hapa IPM ukaona bonge la jitu. Mimi na mimi nina mashida yangu na makorokoro yangu. Sema amina.
Amina.
Mimi si mchungaji wa kweli. Mimi ni mchungaji wa kweli. Mimi sio mchungaji pretender. Unajua mchungaji pretender ni mchungaji anajifanya yeye amenyooka, yani kama malaika. No, mimi ni mwanadamu. Na nakosea. Na ninapokosea natambua nimekosea, namuomba Mungu wangu msamaha. Kwa hiyo kama umeolewa, muombe Mungu huyo mwanaume akae sawa. Kwa sababu mwanzo hakuwa hivyo. Bwana mwanzo alikuwa vizuri. Mpaka wewe una accept ya kuoa. Mbona niangalia machoni? Ndio nakwambia hivyo sasa. Mpaka unamkubali ya kuoe. Maana yake hukuona hayo mauzauza anayokuonesha sasa hivi. Alikuwa vizuri tu, anakupenda, anakuheshimu, anakujali, anakutunza. Lakini hapa katikati kuna madudu yamefanyaje? Yameingia. Kwa hiyo muombe Mungu hayo madudu yafanyaje? Yaondoke ili muendelee kuwa sawa. Hii dunia tupo vitani. Hakuna mtu atakayefurahia kukuona una ndoa yenye amani. Nilichokuja kugundua, hata ukiwa na ndoa yenye amani, walioko nje ya ndoa nao wanaitamani ndoa yako. Kwamba I wish angetoka Neema niingie mimi pale. I wish angekuwa huyu jamaa hayupo niingie mimi. Yaani wewe unamuoa mke wako, unaishi na mke wako, ila kuna mwanaume anatamani wewe ungekuwa haupo yeye ndo awepo. Kwa sababu kila kitu kizuri kinatamaniwa na wanadamu. Kwa unapomuona mwanamke mzuri, wako wanaume wanafanyaje? Wanaomtamani huyo mwanamke mzuri. Unapomuona mwanaume mzuri, wako wanawake pia wanaomtamani huyo mwanaume mzuri. Unapokuwa na gari zuri, wasiokuwa na magari mazuri wanatamani hilo gari zuri. Unapokuwa na biashara, naongea sana leo bwana.
Amen, amen, amen.
Tuko vitani. Ufalme huu unatekwa na watu wenye nguvu. Tutatembea kibabe mwaka huu.
Amen.
Sema Bwana amina Bwana. Nasema tutatembea kibabe mwaka huu.
Amen.
Ufalme huu unachukuliwa, unatekwa, unabebwa na watu gani? Wenye nguvu. Nguvu unazo wewe. Unatakiwa kuwa na nguvu zote za mwilini na za rohoni. So unakuwa na nguvu za maombi tu, unabebwa, mtu anakuonea unakubali. Hakuna kuonewa huu mwaka. Yaani huu mwaka mtu akipita kwenye anga zangu ndaitwa sana pale.
Amen.
Sitaki ujinga kabisa huu mwaka huu. Yaani wanipitie pembeni, wanipitie mbali. Ni mwaka, sema amina.
Amina.
Kwani nimekwambia uje unitolee dhamana, ndajitolea mwenyewe. Ni mwaka wa vita huu. Umejaribu sana wewe kujenga, imeshindikana. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kiolela. Hatuendi kiraia sasa hivi. Ni miguu miwili, kushoto kulia. Hatutatumia geti jekundu, tutatumia geti jeusi mwaka huu.
Mafia.
Mtu mmoja seme amina.
Preach.
Unanunua kiwanja unashindwa. Wanatuma jeshi la mapepo kukuyumbisha wewe mpaka kiwanja unauza. Ni dhambi kutokuwa na eneo hapa duniani.
Ndio.
Hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, wewe unatakiwa uwe na maeneo yako.
Amen.
Uwe na mji wako.
Amen.
Utajenga kwa jina la Yesu.
Amina.
Apokee, utajenga kwa jina la Yesu.
I receive.
Utanunua kiwanja kwa jina la Yesu.
I receive.
Utanunua matofali kwa jina la Yesu.
I receive.
Utatumia cement kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea.
I receive.
Huu ni mwaka wa nini?
Wa vita.
Mwaka wa nini? Sikie.
Wa vita.
Hakuna vita ya kucheka cheka. Unacheka sana wewe. Nyani achekewi mchana. Nyani anachekewa usiku.
Yes.
Leo nakupa kodi ngumu.
Ndio.
Hatuzuii nyani, nyani anaruhusiwa kuchekewa nyani, lakini achekewi mchana. Nyani anachekewa usiku, ili akikenua na wewe unakenua, anajua ni mwenzie, hafanyi uharibifu. Unanunua kiwanja, unanunua na matofali na ujengi, vita. Unaletewa matatizo mengine, mama anaumwa, nani katokea, na unashangaa kiwanja kile kile ulichokinunua kwa ajili ya kujenga unakiuza tena kusolve matatizo.
Mm-mm.
Hapana.
Mm.
Mwaka huu utaplani na itatokea.
Amen.
Utaplani na itatokea.
Amen.
Utaandaa safari na utakwenda.
Amen.
Utaandaa shamba na utalinunua.
Amen.
Pokea Bwana.
I receive.
Okay, sasa kwa nini tunasema mwaka wa vita? Mungu akubariki mwanangu. Kwa nini tunasema mwaka wa vita?
Uh-huh.
Hakuna kitu chochote duniani utakachokipokea bila vita. Niwekee, sawa? Hakuna kitu chochote duniani utakachokipokea bila nini? Bila vita. Hivi unakumbuka wakati unaolewa? Huu mwaka ni vibao tu, ni mwaka wa vita. Hamna masuala kubembelezana hapa. Sema amina. Unakumbuka ukitaka kuolewa inapokuwa ndugu wanakuletea heka heka, huku na mwanaume naye analetewa heka heka kwa ndugu zake. Unamuoaje udada? Mbona mweusi mweusi? Mbona mnene? Unamuoaje? Mbona ana mtoto? Yaani jamani, si mmepitia kwenye ndoa, si mnaelewa? Yaani nyinyi wawili mmekubaliana muoane, lakini linaibuka kundi jingine halitaki. Vikwazo, vikwazo, vikwazo. Uchumba wa watu wengi umeharibika. Na mimi nakufundisha 2025, fanya maamuzi magumu. Mahusiano ni ya watu wawili. Mama yako lazima aheshimu mahusiano yako. Baba yako lazima aheshimu. Mwambie baba, mimi ndo nimempenda huyu. Ukiharibikiwa, baba mwenyewe kaachika, lakini anang'ang'ania ajifanya ni hodari wa ndoa. Jamani hebu tuwe na roho ngumu mwaka huu. Mwanamke unampenda wewe, sio familia. Na nakufundisha na wewe mwanamke ambaye umekaa hapo na komwe lako, unataka ukoo mzima ukupende. Unataka kupendwa na ndugu wa mme wako wa nini? Wewe ni ndugu yao? Nijibu, wewe ni ndugu yao? Marufuku hayo maombi ya kijinga kuniletea mimi. Baba, naomba uniombee ndugu wa mme wangu wanipende. Wakupende wewe ni ndugu yao? Ni ndugu yao? Komwe hilo umbea ni ndugu yao? Wao watampenda ndugu. Mwaka huu hamna kuchekeana, ni mahubiri ya kibishi. Sema amina. Unataka wakupende, wewe ni ndugu yao? Wewe akikupenda mme wako inatosha. Yaani inatosha kabisa. Mama mkwe aje asije atajijua mwenyewe. Apige simu asipige atajijua mwenyewe. Wadogo zako waje wasije watajijua wenyewe. Wanune wasinune watajijua wenyewe. Focus na mme wako, focus na mke wako.
Amen.
Mtu aseme amina.
Amina.
Hebu uvuke level ya kupanda. Vuka level, panda level kiakili. Unashinda kunenepa kwa sababu ya mama mkwe. Baba, mimi nimejitahidi kweli. Na mimi nawaambia ukweli, hakunaga kupendwa ukweni. Ila kwa sababu wewe ni zuzu bado hujaamka. Au upendwe kwenu, mimi ndapendwa kwetu. Hawa wanazuga tu kwa sababu ya ndugu yao. Ndio maana mkiachana humuoni tena. Sisi shughuli imeisha. Wewe unapendwa kwenu ulipozaliwa kule kule, na kwenu kwenyewe sio wote. Na unajua kwenu kwenyewe tu upendwe, ndio utakuja kupendwa huku. Mimi mama mkwe wangu sina shida, unampa hela wewe. Unampa hela ndio maana anakuchekea. Na wewe unajaa kwenye 18. Na kufundisheni muwe na roho ngumu. Sitaki maombi ya kijingajinga mimi, naomba nipendwe ukweni. Ukipendwa na mme wako inatosha. Ukipendwa na mke wako inatosha. Familia ni mume na mke na watoto, shughuli imeisha. Wakija wafungulie mlango, wapikie chakula. Hawataki wape maji ya kunywa wakalale ndani.
Ehe.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Sema huu ni mwaka wa vita.
Huu ni mwaka wa vita.
Hamna kuja kutoa sadaka hapo na unajivutavuta hivi. Ni haraka haraka. Sawa sawa.
Ehe.
Unatoa sadaka hapo unarudi unakaa kule.
Yes.
Hamna kujivutavuta huu mwaka.
Mm.
Tenda imetokea ya haraka ni Iringa, panda basi usiku nenda. Na kufundisha kufanikiwa. Hujawahi kuona umepata idea ya kufanya jambo, unavyojivuta vuta kesho unashangaa mtu kafanya. Hujawahi kuona?
Naona.
Acha kujivuta sasa. Huu sio mwaka kujivuta huu. Usinilaumu usipokee simu, niko busy. Ndugu zangu usinitafute, usinitafute.
Ehe.
Niko busy.
Eh.
Niko busy. Niko busy mpenzi. Tuonane labda weekend.
Ah ah. Eh eh.
Yeah.
Yeah.
Napambana 2025.
Yeah.
Nataka maisha yakae vizuri, ulale pazuri.
Yeah. Yeah.
Alafu wewe mwambie mwenzio niko busy mwaka huu.
Niko busy.
Tunalaumiwa tupokee simu, tuko busy. Tukipokea simu zenyewe ya maana ya kutuambia hamna zaidi ya umbea tu. Tuacheni, tuko busy.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kama umepita hapa ndo simu hiyo. Simu za umbea umbea. Kama nakuona kama umenenepa, kama umekonda, ndo simu zako hizo. Punguza simu za umbea, kuwa busy. Anaelewa sema amen. Simu za maana bro. Bwana nasikia kuna mgodi mpya. Kuna mgodi mpya Shinyanga pale. Kuna mgodi mpya Morogoro. Simu za maana hizo. Brother, kuna kifaa kipya cha gari cha kufungulia injini. Simu za maana hizo brother. Hivi wewe hiyo saluni yako hiyo, nimekuja huku Iringa huku naona kama saluni ni ndogo, kwa nini usilete branch huku? Simu za maana hizo. Brother, hebu twende tukachukue mahindi. Twende tukachukue mahindi. Simu za maana hizo. Twende Morogoro tukachukue mchele. Simu za maana hizo. Pokea upako mpya.
I receive, I receive, I receive.
So visimu vya ajabu ajabu tu. Taangalia hata wewe unanitumia message ya aina gani ili nikujibu, nitaangalia. Anavimba, nivimbe mara ngapi? Hadi kupasuka. Sema amina.
Amen.
Huu mwaka tofauti kabisa.
Yes.
Tunaingia kwenye vita. Watu wa Mungu, hakuna vita kali mbaya kama vita ya uchumi. Hakuna vita kali mbaya kama vita nini? Ya uchumi. Wako marais wa Afrika wamelala kwenye kaburi, si kwa sababu siku zao zilifika, bali waliamua kuingia kwenye vita ya uchumi na viongozi wakubwa wa dunia. Pindi walipotaka kuila Afrika, wao wakazuia. Wako viongozi wa Afrika waliingia kwenye vita ya uchumi kutaka kuilinda Afrika, kutaka kulinda nchi zao, wakageuzwa kuwa maiti, kwa sababu vita ya uchumi ni vita mbaya zaidi. Ziko vita nyingi mbaya, iko vita ya uchumi, iko vita ya dini, mbaya kabisa. Kwa hiyo wewe 2025 unapotaka kupanda level ya uchumi, lazima ujue hakuna anayetaka wewe upande level. Hakuna.
Amen.
Hakuna. Yaani hela ulionayo wewe hakuna anayetaka uwe nayo. Wewe unaipataje hela sasa huku unacheka? Hakuna. Hakuna. Na tuache change huu mwaka. Unaijua change? Acha kujifanya huruma. Hatuachi change hata kama ni 200, mwambie konda naiomba hiyo 100. Na hasira huu mwaka. Na acha hata sana change wewe. Hizo change wenzio ndo wanajengea magorofa. Tajiri wakubwa anauza ice cream 500, unaidharau 500 wewe? Hiyo 500 tajiri yuko Masaka anaisubiri 500. Mtu anunue kitu chake ale kwa 500, wewe unaidharau. Hatuachi change sasa. Yaani watatushangaa. We baba, na hii suti yote unang'ang'ania change, ambia kaka naomba hiyo 300, naomba hiyo 300.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Unajifanya tajiri na hujawa tajiri. Hatupumziki kama hatuna kitu.
Yeah.
Hatupumziki kama hatujajenga. Hatupumziki kama hatuna hela. Hatupumziki kama hatuna magari yetu ya kifahari. Hatupumziki kama hatuna ndoa. Hatupumziki kama hatuna viwanda. Hatupumziki kama hatuna fursa. Hatupumziki kama hatujatoboa. Hatupumziki kama hatujasafiri. Mtu mmoja
Amina.
Una nini?
Mm-hmm.
Unalala mno. Baraka za Bwana zikushukie Jumapili ya leo.
I receive.
Asema baraka za Bwana zikushukie Jumapili ya leo.
I receive.
Zikushukie kwenye mikono yako.
Amen.
In the name of Jesus. Huu mwaka acha ukafanikiwe.
I receive. Amen.
Aibu ikuondoke, magonjwa yakuondoke, uzima uwe juu yako.
Amen. Amen.
Utabarikiwa utokapo uingiapo.
Amen.
Kila utakachokishika kitaendelea.
Amen.
Utainuka juu sana, utafanikiwa, utakuwa hodari, utazaa sana.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mwambie mwenzio baraka ya mwaka huu.
Baraka hii ya mwaka huu,
Rudia, mwambie mwenzio baraka ya mwaka huu haitahesabika.
baraka ya mwaka huu haitahesabika, itaitwa jina jipya katika familia yangu na kwa walionichukulia poa.
Nitaitwa jina jipya katika familia yangu na kwa walionichukulia poa. Mungu atanikumbuka in Jesus name.
Mungu atanikumbuka. Amen.
Sasa kuna Farao wa kwanza ambaye Farao wa kwanza alimuelewa nani? Yusufu. Yusufu alikuwa na vision.
Yeah.
Akaota ndoto, maono yake, akawashirikisha ndugu zake. Matatizo yakampata, watu wa nyumbani wakamsaliti, wakamtupa kwenye shimo. Baadaye watu wa Misri, Waarabu wakamnunua. Biashara ya kununua watu ilikuwa toka zamani, hata kwenye Biblia. Kwa Yusufu alinunuliwa kibiashara, watu wanauzwa, akanunuliwa, wakamnunua. Walipomnunua wakampeleka mpaka walipompeleka huko Misri. Walipofika huko akapata tu neema, mke wa mfalme akamuona handsome, ana mvuto mzuri. Unajua watu wa zamani walikuwa na mionekano mizuri. Hapakuwa na mtu mwenye kitambi zamani. Vitambi vimekuja leo tu hivi. Utakuwa na kitambi kinatoka wapi hicho kitambi? Watu wanatembea masaa 4. Hata hapa tu, hata hii Afrika vitambi vimekuja juzi tu. Au naongea uongo wazee wangu? Watu wanatembea shule yenyewe unakwenda, unaenda shule lisali zima unatembea kwa mguu, hakuna gari, hakuna gari, hakuna barabara, hakuna baiskeli. Kwa ile kitendo cha kwenda shule tu muda mrefu na kurudi, tayari unakata mafuta. Kupasua kuni, kwenda kisimani, kazi zilikuwa ngumu. Kwa hiyo hapakuwa na mtu mwenye kitambi zamani. Yesu mwenyewe hakuwa na kitambi, ni wewe tu. Sema amina.
Amen.
Kwani mimi nakutukana? Mimi nakwambia tu, ni Biblia. Wewe si mvivu kufanya mazoezi, kaa hivyo hivyo. Sisi tumechachamaa huu mwaka, tukubali liwalo na liwe, sema amina.
Amen. Amen.
Nilikuwa naongea nini? Maana nina material mpaka ananizidia. Na nimetoa nywele hizi akili wanasema zinapungua. Niambie nini nilikuwa naongea nini? Habari za Yusufu eh?
Yes.
Safi. Yusufu akatamaniwa na mke wa mfalme. Alipotamaniwa na mke wa mfalme, Yusufu akaonyesha misimamo. Alipoonyesha misimamo Yusufu, mke wa mfalme akabadilika, akamsingizia mme wake, bwana anataka kunibaka huyu. Mfalme kusikia hivyo, Yusufu akapigwa jela. Kule jela akapata kibali kwa nani? Kwa mkuu wa magereza. Ndo mtu huyo. Kuna watu hawazikwi. Sisi hao tutukane unavyoweza, tupige unavyoweza, tuchafue unavyoweza, tuseme mitaani unavyoweza, fanya hatufi mpaka ndoto itimie.
Mm. Mm. Amen.
Ambie mwenzio, ndo akina sisi hao, vichwa vigumu, wazee wa vita.
Ndio akina vichwa vigumu. Mm.
Kaka, kuna watu hawazikwi. Unavyozidi kumshambulia ndo unazidi yani kuna mtu ukimtukana ndo unazidi kumnyanyua zaidi. Kuna mtu wao unahisi wao wanahisi wanakuchafua, kumbe ndo wanakusafisha.
Yes.
Ndio maana mimi siogopaki skendo. Yaani mimi siogopaki skendo. Oh, utapigwa picha, piga. Au kataza nalo usipige. Nataka kuishi maisha yangu misomo, sio maisha ya kujificha ficha ya utumwa. Mimi naishigi maisha yangu. Ndio maana kama sieleweki hivi. Yusufu akasingiziwa, akaenda jela. Jela nako akapata kibali.
Yeah.
Huu mwaka utapata kibali popote utakapokutupa.
I receive, I receive.
Yaani pale ambapo watakutupa wakihisi wanakukomoa, hapo hapo utapata kibali.
Amen.
Wakikutupa jela, hapo hapo utapata kibali.
Amen.
Wakikutupa vigwaza, hapo hapo utapata kibali.
Amen.
Wakikutupa popote utapata kibali.
Amen.
Utapata kibali, utapata kibali, utapata kibali, utapata kibali, utapata kibali, utapata kibali, utapata kibali.
Amen. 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 Amen.
Pokea!
I receive.
Mungu akupe kibali.
Amen.
Yaani jamaa anatupwa kwenye shimo, watu wanamuona dili, wanamnunua. Anakwenda tena huku alipouzwa, mke wa mfalme anaangalia, anasema huyu ndio mwanaume wa kuwa na mimi. Huyu mfalme alibahatisha. Anakwenda jela tena, mkuu wa gereza anaona huyu ndio kuwa karibu na mimi. Akiwa jela, mfalme anaota ndoto, wa kutafsiri na aliye jela. Mungu, ninakuomba kwa jina la Yesu, hawa wanangu walioniamini hawa watafutwe mwaka huu.
Amen. Ndio.
Rashaka basanda.
I receive.
Nasema watafutwe mwaka huu.
I receive.
Wakutafute mwaka huu.
I receive.
Nasema wakutafute mwaka huu.
Amen.
I prophesy. Wakutafute mwaka huu.
I receive.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Wakutafute.
Yes.
Imagine mtu yuko gerezani lakini walioko nje hawaonekani, anaonekana aliyeko ndani ya gereza. Yeyote aliyekutia gerezani, iwe ni gereza la uchumi, huko hawaelewi bwana, iwe gereza la uchumi, iwe ni gereza la mateso, iwe ni gereza la magonjwa, nasema utatoka.
Ndio. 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 Amina.
Narudia, utatoka.
Amen.
Narudia, utatoka.
Amen.
Nyosha mkono, utatoka.
Amen. Yes.
Mtu yuko ndani ya gereza lakini huko nje ramani nasoma, oya, hatuwezi kupata msaada mpaka jamaa aliyeko ndani ya nini?
Eh.
Ya gereza. Hicho ndo kibali cha mwaka 2025.
Ndio.
Hiko ndo kibali cha mwaka 2025.
Amen.
Sisi sio maarufu kama wao, lakini watatutafuta.
Uh-huh. Amen.
Sisi sio maarufu kama wao, lakini tutatafutwa.
Yes. Amen.
Sisi hatuna majina kama wao, lakini tutatafutwa.
Yes. Amen.
Sisi hatujulikani kwenye media kama wao, lakini tutatafutwa.
Amen.
Sisi hatujasoma kama wao, lakini tutatafutwa.
Amen.
Utakaa meza ambayo hakuna mtu kwenye familia yako amekaa.
Eh. Ndio.
Utamiliki vitu ambavyo hakuna kwenye jamii yako amemiliki.
Eh. Eh.
Utaenda sehemu ambayo mtu mmoja aseme amina.
Eh. Eh. Eh.
Keti chini, na mambo mengi leo, keti chini.
Eh. Amen.
So Yusufu akiwa jela, bwana, tunataka mtu wa kutafsiri ndoto, hayupo, yuko jela, mtoeni. Akatoka. Alipotoka akapata kibali mbele ya nani? Ya mfalme Farao. Pu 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 pu, waziri mkuu. Ndivyo itakavyokuwa mwaka huu 2025.
Amen. Ndio.
Pu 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 pu, dola 100,000.
Poo, poo. Eh.
Pu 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 pu, milioni 500.
Poo, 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 poo. I receive.
Pu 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 pu, bilioni 1.
Poo, poo, poo. I receive.
Pokea Bwana wewe.
I receive.
Yaani itakuwa hivi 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 hivi.
Eh, eh.
Lakini hapa tunajifunza kitu cha ajabu sana.
Uh-huh.
Kufika level unayotaka kufika, usikatae maumivu.
Amen.
Sisi wachungaji tunawatiaga moyo kwa mambo ya kijinga. Sitaki mimi kukuzuia wewe usipitie maumivu.
Mm.
Angalia huyu mtu kachukuliwa katupwa kwenye shimo. Wanataka kumuua. Walikuwa wanamaanisha hawa. Hawakuwa wanatania hawa ndugu hawa. Walikuwa wanamaanisha kwenye shimo. Anatolewa kwenye shimo, anauzwa.
Mm.
Anauzwa, anasingiziwa. Singiziwa. Kusingiziwa ni sehemu ya maisha. Kutaka kuuawa ni sehemu ya maisha.
Eh.
Kutupwa kwenye shimo ni sehemu ya maisha.
Ndio.
Kwenda gerezani ni sehemu ya maisha.
Eh.
Sio kila anayekwenda gerezani ana makosa. Wengine ramani zao zinaruhusu. Upo. Ukikamatwa ukafunga pingu, basi unajiona kama wewe Ndio una mikosi dunia nzima. Kuwa na roho ngumu, wewe ni mwanaume.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sio kila anayepigwa pingwa na makosa. Unaendesha gari, mtoto kaingia ghafla, umemuua, utafanyaje hapo? Watakufunga pingu kwa usalama wako, utawekwa ndani, utapelekwa mahakamani. Si kwamba umefanya makusudi, wewe ulikuwa unaendesha gari, mtoto kaingia kwenye barabara. Au wewe ni dereva, ni conductor, ni dereva wa basi, imetokea ajali, wanafanyaje? Wewe unawekwa ndani. Kwa usiwe na roho ndogo, unawekwa selo, basi ndo unajiona una mikosi. Kuwa na roho ngumu mwaka mpya huu, na kuombea uwe na roho ngumu.
Yeah. Yes.
Maisha makubwa yanahitaji roho ngumu, yanahitaji watu wakakamavu, watu wenye ujasiri, watu wenye imani, watu wenye misuli.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na kuona mwaka huu ukifanya mambo makubwa, ukienda sehemu ya mbali, ukiwa mtu wa ajabu, ukileta mapinduzi, mtu mmoja aseme amen.
Yeah. Yes. Amen. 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 Amen.
Asante Mungu kwa baraka.
Amen.
Hizi ni baraka.
Amen.
Mwambie mwenzio ni baraka.
Ni baraka.
Mwambie tena ni baraka.
Ni baraka
I said na mikosi kweli. Nimewekwa ndani. Wako marais zaidi ya 14 ambao wameshapelekwa jela wakatoka ndo wakawa marais. Wako mawaziri zaidi ya 47 kwa uchunguzi wangu sasa, ambao ni mawaziri wakubwa duniani, ambao walikamatwa wakafungwa pingu, wakapelekwa vituo vya polisi, wengine wakaenda jela, lakini wakatoka wakawa watu wakubwa. Hakuna tajiri duniani ambaye anatokea kwenye familia ya kitajiri kwa 100% ni 80% wote mabilionea duniani wanatokea kwenye familia za kimasikini. Lakini kwenye hiyo hiyo familia ya kimasikini, wewe una akili gani ya kukomboa familia yako? Nataka uwe tofauti mwaka huu.
Amen.
Usilaumu familia yako, bali wewe simama kidedea kuwa watu.
Yeah. Amen.
2025 ni mwaka wa nini?
Wa vita.
Akipasua yai na wewe pasua. Ni vita. Akinya mavi na wewe kunya.
Vita.
Akitema mate tema.
Vita.
Akikupiga kofi la kulia mpige la kushoto.
Vita.
Mtu mmoja aseme vuta.
Vita.
Asante. Wewe baba utanifikisha mbali. Weka andiko hapo, toa hicho kichwa hapo kinatisha. Basi akainuka mfalme mpya. Umeona? Kwa hata kwenye biashara, biashara inaweza ikaenda akaja mtu mpya. Anaweza akaja CEO mpya, anaweza akaja manager mpya, ambaye huyu manager hakutambui wewe, akaanza kuvuruga mambo. Kwa lazima ujue namna ya kutembea na hii dunia.
Point.
Sasa hii wanajisahau wanasiasa. Anaona rais aliyepita alikuwa anamuelewa, anafikiri na rais anayekuja atamuelewa. Sio kweli. Sio kweli. Hii dunia kila mtu ana watu wake. Na kuombea watu wako waje sasa.
Amen.
Kwa mkono mmoja hivi hawawezi kuja, kwa mikono miwili wanakuja.
Amen.
Watu wako waje.
I receive.
Nasema watu wako waje.
I receive.
Umenielewa? Watu wako waje.
I receive.
Wadhamini wako waje.
I receive.
Waje mwaka huu.
I receive.
Kwa jina la Yesu waje.
Amen.
Sema amen.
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 Ya saba amen.
Amen.
Weka hapo. Nikigeuka kaka, toa haraka hicho kichwa. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua IPM. Weka twende hapo. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa IPM ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndio. Yeah.
Ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
See.
Nisikilize nikwambie.
Yes, Father.
Hapa nataka nende taratibu. Watu wanaoogopwa ni watumwa. Hao hapo ni nani?
Watumwa.
Sababu huyu ni nani? Ni mfalme.
Anawaogopa watu ambao ni watumwa. Sisi hatuna hela kaka kama zao, lakini wanatuogopa.
Yeah.
Yaani kuna vitu lazima ujiulize, kwa nini wanakuogopa? Una nini? Mbona hawakuteui? Wanamsubiri mtu mwingine aje ndio wanamteua, wakati upo kwenye ofisi hiyo hiyo. Wanaogopa nini? Kwa hiyo si kwamba watamani kukaa na sisi, wanatuogopa. Washachungulia, wameona huu moto sio moto wa kifuu. Hili jenereta la jeshini hili halizimwi.
Hey.
Halizimwi, jenereta la jeshini halizimwi.
Yes.
Linawaka muda wote.
Ndio.
Utawaka mwaka huu bila kuzima.
I receive.
Utapokea fedha mwaka huu bila kuzima.
I receive.
Utapata tenda mwaka huu bila kuzima.
I receive.
Utakuwa mzima mwaka huu.
I receive.
Anasema tuwaangalie hawa. Wako wengi hawa. Mimi miaka 4 iliyopita, 5, nilikuwa napata taarifa za wahubiri wakubwa sana hapa mjini. Wanakuja kupambana na mimi, wanawatuma watu wao. Siku moja mmoja akatuma hadi akaja na gari, wanakumbuka waumini, mpaka likazima. Wanakuja, yani wanapambana. Sasa mimi mbona sina waumini wengi kama nyinyi? Nyinyi mna nyomi. Sasa mimi nina nini? Nyinyi mna manyomi huko, mnajaza huko, mnapambana na IPM, mbona mimi mdogo? Kumbe wakiangalia kwenye darubini zao za mwisho wa jambo, hii ngoma hii itasumbua. Ndio maana wanakuwahi mapema, kama walivyomuona nani? Walivyomuona Yesu. Huyu Yesu amezaliwa, maandiko yanasema majusi walikuja, maandiko yanasema waliona nyota mashariki. Mamajusi ni wachawi, ni wasoma nyota, mamajusi ni washirikina. Walikuja wakaona, huyu dogo aliozaliwa huyu ataleta madhara kwa nchi. Mheshimiwa Rais, huyu dogo anayekuja atakupindua. Na hakuna mtu duniani anayetakiwa kukubali kupinduliwa uongozi wake. Kwa hiyo mko hapa watu hapa, hamwezi kuwa maarufu kihuduma mpaka wengine wapinduliwe. Mko watu hapa, hamwezi kuwa wafanyabiashara wakubwa mpaka wengine waanguke. Mwaka huu kwa sababu tumeingia kwenye vita, wapende wasipende wataanguka kwa jina la Yesu.
Peter. Hey. Amen.
Wakubali mmoja asome amina.
Amen.
Kuna watu kwenye familia yako kama hawajafa huinuki. Kuna watu kwenye nchi kama hawajaanguka, kuna watu hawawezi kunyanyuka kisiasa. Kuna watu hawawezi kushinda urais bila watu fulani kuanguka. Kanuni hizo za Biblia. Unakuta kwenye familia kuna kimama kinasema sitaki hawa watoto wangu waje na gari hapa. Ndio unashangaa mwezi wa 12 unaona bwana wenzio wanatoka hapa na magari, wanakwenda kwenye familia zao wanapaki magari nje. Mabibi wanafurahi, mabibi wanajisikia vizuri, wazazi. Mtoto wetu kaenda kupambana, karudi na gari imekaa hapo nje. Unampakia bibi yako, mama yako, mnakwenda ile town ya kwenu pale, mnanunua nunua na vyakula pale, mnarudi furaha. Wewe hamna, upo tu kasongo yeye, unaingia kwenye basi huyo hawasikii raha unavyoenda na miguu, wanataka mabadiliko. Lakini kuna mtu ndani ya familia alipiga pingu, alifanya vita ya uchumi, akakuzuia usiende popote.
Eh. Eh. Eh.
Ndio uko hapo.
Ah.
Kama Yusufu, ndugu zake ndio wanapiga nini? Pingu. Anawasimulia maono ambayo hayajatokea. Wewe unafikiri hapa tupambane na vitu vinavyoonekana? Hapa tunapambana na vitu visivyoonekana. Huwezi kuyajua mambo ya roho ukiwa mwilini. Unamsimuliaje jini usiyemjua? Unasimuliaje mapepo usiyoyaona? Mtumishi wa Mungu lazima uwe na level ya kuona viumbe visivyoonekana katika macho ya kimwili.
Yes.
Tunadanganyana tu. Tunadanganyana tu. Mtu anakuja unamwangalia, anakwambia baba mambo yangu ni magumu, mama yangu nahisi ananiroga. Ukimwangalia anambia no, mama yako anakupenda. Ila huyu mtu alikwenda kwa waganga, waganga wakampa taarifa za uongo, wakamgombanisha na mama mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama una macho ya kiroho unaungana na mganga.
Kuagree uongo aliopewa huyu muumini, kwa sababu una macho ya kiroho. Empire of Devil ni ngazi kubwa sana ambayo inahitaji mhubiri kuwa na level kubwa sana ya uelewa, kuwaongoza watu. Kuongoza watu 10 tu ni jambo zito. Itakuwa watu mamilioni. Una waumini 100, una waumini 50. Hilo ni jambo zito sana kwa mchungaji. Kuwaongoza rohoni na mwilini mpaka wanyooke wasimame ni jambo gumu.
Yeah.
Ndio maana ukikosa decision unaamua kufanya vituko sasa ili kuwaridhisha, ili kuwapa moyo, au utafute mauchawi waroge, watulie, maana watakuwa wanakudisturb muda wote. Baba, mbona mipango haiendi? Baba, mbona kampuni haiendi? Baba, mbona kampuni hainyanyuki? Godwin naye kaja, baba nataka kujenga gorofa. Huyu kaja naye, bwana mkubwa pale naye anakuja, baba, kila mmoja baba. Hizo zinakudisturb kama binadamu. Kwa hiyo inabidi uwe na level nyingine, uelewa mwingine, akili nyingine, upako mwingine, maamuzi yasiyokuwa ya kibinadamu ili kusolve.
Yeah.
Hatuongei biology hapa madhabahuni, hatuongei physics hapa madhabahuni, hatuongei chemistry hapa. Felisa amenizidi shule, huyu ni daktari, inawezekana amekaa zaidi shuleni, amesoma laboratory vizuri. Wewe ni engineer hapo, wewe ni afisa hapo, wewe ni komando hapo. Inawezekana wengine mmesoma zaidi kuliko mimi. Kwa mimi ninapopanda madhabahuni hapa sitakiwi kuongea mambo uliyosoma wewe, natakiwa nilete elimu inayopita elimu ya kibinadamu itakayoleta
Eh. Eh. Eh.
mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa unafika hapa unaanza kuleta siasa madhabahuni, unaongea vitu vile vile ambavyo unavielewa shule ya msingi. Ndio maana watu wanakuja kanisani wanarudi hamna walichokipata. Watu wana majibu, watu wana maswali, na majibu wanatakiwa kuyapata ni majibu ambayo hayatokani na vile wanavyovijua. Inabidi watu wapate knowledge nyingine inayoweza kuwa juu ya knowledge walizonazo. Mama yenu huwa ananiuliza, baba, mbona ukikaa sebuleni unajisikiliza mwenyewe? Naambia na mimi najifunza, kwa sababu pale sio mimi, siongeaji mimi pale mwanangu. Haya maneno siwezi haya maneno yote kuyapanga, siwezi kuyaandika. Ndio maana sina notebook pale mimi. Mimi sitembei na notebook. Uchungaji ni kipawa, uchungaji ni karama. Tunakwenda kusomea kule, sawa, tunakwenda kusomea, ni ushahidi tu, ni ushahidi. Lakini utumishi wa Mungu ni kipawa. Mungu anafanyaje? Anashusha juu yako, anakupa. Ndio maana mimi naweza nikaongea hapa masaa mawili na siongei pumba. Kwa nini? Kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndo
Amen.
akamwambia watu hawa, watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Watumwa hao, lakini wana nguvu. Kwa sio kila aliye hana nguvu. Nguvu inayozungumzwa hapo ni nguvu ya aina mbili, nguvu ya rohoni na nguvu ya mwilini. Lakini ni watumwa, lakini wana nguvu. Ni watumwa lakini wana nguvu. Wenye dola wanawaogopa wasiokuwa na dola. Wenye mamlaka wanawaogopa wasiokuwa na mamlaka. Na hiyo ni uhalisia hata katika dunia. Lakini kuna vingine tunashindwa kuviongea. Usije ukapasuka kichwa ukaanza kusumbua nchi.
Uh-huh.
Twende mbele hapo. Haya. Kwani wewe ukuona kule watu wameingia hadi Ikulu? Unacheza na watu wewe. Haya, na tuwatendee kwa akili namba moja. Baada ya kujua kwamba huyu dogo atatoboa, huyu dogo ana akili, huyu dogo ni engineer, ni fundi huyu, ni professional, ana uwezo kwenye hii familia, anaweza kuja akatoboa, anaweza kuja akasaidia familia yake, anaweza kuja kuisaidia Tanzania. Huyu dogo huyu ana kitu, huyu jamaa ana kitu huyu. Nini kinafanyika? Wanatumwa watu wenye nini? Wenye akili. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, ili uyashinde maisha unatakiwa uwe na nini? Uwe na akili. Kwa sababu wako watakaokuja kama kukusaidia, lakini kumbe wamekuja kukuangamiza. Mimi sili kila kitu. Sema amina.
Amen.
Sili kila kitu mimi.
Sili kila kitu, wala sikai popote, wala siongei popote. Jifunze kuwa na kanuni fulani hivi. Ukifika sehemu usiongee, acha uliowakuta waendelee kuongea, wakukaribishe wewe taratibu. Usiwe mwenyekiti ghafla unapofika sehemu. Kuwa mgeni unapofika sehemu. Niliwafundisha hata ukienda kwenye nyumba ya mtu jiandae. Usiende unafika tu kwenye nyumba ya mtu unauliza choo kiko wapi. Wewe si unajijua miarisho yako, unaharibu hali ya hewa. Ukienda sehemu tafuta choo sehemu nyingine, jikoroge we, hara hara we. Ukimaliza haya ndio unaingia kwenye nyumba ya watu. Kanuni hizo, ustaarabu huo unakupa. Ukiingia kwenye nyumba ya watu, hamna kula. Jamani kula bwana, kula bwana, unalasi. Ambia hamna, nimefunga mwenzenu, ningekula. Unaangalia ulivyokaanga ile manyama yale ya kuku, roho inakuuma, lakini rohoni unasema nimefunga. Ustaarabu huo. Watu wanaishi kwa bajeti mjini hapa. Unaenda sehemu unalazimisha kulala. Watu wana bajeti zao kwenye vyumba. Hiyo sio seble, hiyo ni seble na ni kitanda pia usiku. Jiongeze mtu wa Mungu. Unaomba simu ya mtu, unaingia kila kona, unaenda kwenye picha. Hii picha yako mbona kama hujavaa nguo? Wewe nini wewe? Si umeomba kupiga tu. Kuwa mstaarabu, sema amina. Una dogo. Haya, andiko hapo. Haya, tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Kwa lengo ni nini? Wasiongezeke.
Yes.
Kwa hiyo shetani ana akili na anawatumia watu wenye akili. Uniambie Freemason ni mbumbumbu. Hao wanachukua maprofesa. Freemason wanachukua watu wenye usomi, watu wasomi, watu walimu wale wa vyuo vikuu ndio ma Freemason. Wanachukua watu wakubwa wakubwa, watu wenye uwezo, wakikaa kwenye vikao vyao, tufanyeje hii dunia? Tufanyeje huu mkoa? Tuuongozeje? Tuucontrol vipi? Tuwafanyeje watu wasiongezeke? Watu wenye akili. Wewe unaenda kimaombi tu, utumie akili. Kila kitu ni maombi tu, sio kila kitu ni maombi, vingine ni akili. Kwa mchungaji wako pia lazima awe na nini? Awe na akili ya kutosha. Mtu anaweza akaja hapa akajiliza, we na muangalie, tunajua huyu muongo. Akili tu. Tumesha kanyamaza ghafla. Nakupenda. Unaangalia machozi hayajatoka. Kuna kitu kinaitwa heart speaking. Moyo unaoongea. Ambao moyo unaoongea ni mchezo walionao nani huo? Nyoka. Nyoka anaweza akakuangalia hivi sikuzuru. Akaisogeza sumu mpaka hapa afu akairudisha. Kwa sababu anaangalia heart speaking. Moyo unaongeaje? Moyo unasemaje? Anaona moyo hausomi. Nyoka ana uwezo kujua unataka kumzuru au la. Kama hautaki kumzuru, hawezi kufanya mawindo nyoka kwa mtu ambaye hamzuru. Kwa hiyo naweza nikakuangalia tu unavyojiliza moyo wako na usoma moyo wako, nikaona moyo wako hauongei na unachokifanya mwilini. Unatuletea movie. Wakati lile jengo la posta lile, Niki na mimi ndo tulipiga plaster ndani. Unatuletea sanaa. Yesu hakuchukua watakatifu, alichukua wahuni. Alafu akawageuza kuwa watakatifu. Mitume wa Yesu wote wahuni wale. Kwa hiyo unapomletea muhuni mchungaji, angalia aina ya mchungaji unayemletea uhuni. Si tumetoka huko. Tusharapu sana huko. Kujishika, tushajishika sana. Yeshore. Kwa hiyo unapotuletea hizo mambo zako, tunakuangalia tu, tunakuacha. Kwa sababu tushapitishwa na Mungu huko na akatutoa, leo ametusimamisha hapa.
Uh-huh.
Kwa mna jipya unalotuletea, tunakushangaa tu. Kwa hiyo unapotaka kuangamizwa, unapotaka kunyonywa, Unapotaka kubinywa, wanatakiwa watumie akili kukufilisi. Wanataka kuchukulia mme wako. Tufanyeje? Mpelekee dada pale ndani. Alafu yule dada ukishampeleka pale ndani, tuanze kumletea vishawishi vya kumtamani. Na shangaa baba kwetu unamtamani. Ukimtamani mama anajua. Mama akishajua anasema mimi umemtamani mdogo wangu, umemtamani mtoto mama yangu mdogo, wewe huwezi kuwa mume wangu tena, yani ni kitu ambacho umenidhalilisha sana. Shetani anatumia hiyo trick. Watu wengi hawajui. Dada mmoja nilikuwa nakaa naye Ubungo pale, alikuwa na mdogo wake wa kike, mume wake ni soja. Brother akamtamani yule binti, akamshikashika viuno nini, akaenda akamwambia dada yake, ndoa ikafa. Na kipindi hicho mimi sijawa mchungaji bado, lakini nikamfuata yule soja nikamwambia, brother, make sure ndoa ifi. Huyu ni ibilisi tu ameamua kuwatumia. Nikamfuata yule mama mbembeleze, nikamwambia dada yangu, naomba usifanye hivyo, usiachane na mume wako. Ni kweli amekosea, lakini wewe unajuaje huyu mume wako anakosea mangapi ambayo wewe huyajui, au mengine ambayo unayajua? Bembeleza kweli. Dada akanielewa, akanambia itakuwaje? Nikamwambia mchukue mdogo wako muondoe, mpeleke huko kama una uchungu naye, akaishi huko akajitegemee, au mrudishe kijijini. Tatizo liko wapi? Unang'ang'ania kukaa naye kwa nini? Mpeleke huko. Si ushamjua mume wako na madhaifu hayo na unasikia uchungu, mtoe ili ndoa iwe na amani. Kwa lazima utumie akili namna gani ya kuifanya nyumba yako iwe na amani kulikoni haya mimi sitaki tena. Utaolewa na wangapi? Utaacha wangapi? Utafuata wangapi? Mchungaji mwenye akili afundishi watu kuachana, anafundisha watu
Ana. Amen.
Weka andiko hapo. Haya, tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Kwa hiyo wewe kutoongezeka kwako, kuna watu wanafanyaje? Wanakutenda kwa akili. Unatendwa kwa akili tu. Wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita. Wanachokiogopa ni nini?
Vita.
Wanachokiogopa ni nini?
Vita.
Wanaowaogopa wasifanye vita ni nani? Ni watumwa. Mwambie mwenzio ndaingia vitani mwaka huu.
Naingia vitani mwaka huu.
Mwambie wewe nione hivi hivi, nichukulie poa, lakini nitaingia vitani.
Wewe nione hivi, nichukulie poa, lakini nitaingia vitani. Amen.
Kwa hiyo kumbe kuogopa vita nifanya ni nini? Ni utumwa. Ni utumwa kuogopa vita. Babu yangu mimi ni muasisi wa taifa hili, lakini ni wale wazee ambao hawajulikani. Nielewe ningesema hivyo. Nyuma ya picha, wao wanakaga nyuma ya picha. Wakati ananisimulia mambo alivyokuwa wanafanya mambo akina Idi Amin Dada, wanakwenda huko na nini, wanakwenda kupambana kwa ajili ya taifa. Yaani mimi nikawa natamani, nikasema mzee, I wish na mimi ningeenda. So anasimulia mambo alivyokuwa huko, tunaokota miguu, mara mguu umekatika, wewe unatetemeka, nisingejaribu. Acha kuwa na roho ya kike, kuwa na roho ya kiume hata kama ni mwanamke. Hey, baba, nakupa roho ya simba leo.
I receive.
Alafu hata kama ni mwanamke mwaka huu, hata kama ni mwanamke mwaka huu, tembea na roho ya simba na kuombea roho ya simba iwe juu yako.
Hey. Yeah. Yes.
Hakuna simba mbaya kama simba wa kike. Lakini nashangaa wanawake wa siku hizi mmekuwa lezilezi. Mwanamke ndio mwenye kutakiwa kusimamia nyumba. Mwanamke ndio anatakiwa kuwa na uchungu na nyumba yake. Mwanamke ndio anatakiwa kuwa na uchungu na familia yako. Sema amina, nikusikie kwa mbali.
Amen.
Weka andiko hapo, ehe. Haya, tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita. Wao nao wasije wakashikamana. Nini kingine? Namba mbili kinachoogopwa ni nini? Mshikamano.
Come on.
Kwa hiyo kanisa la leo limepigwa kwa nini? Halina nini? Halina mshikamano. Halina mshikamano. Halina mshikamano. Mshikamano halina. Yaani unaogopa kusema mchungaji Kimaro ni mtumishi wa Mungu, anahubiri vizuri mtandaoni, anabariki watu. Unaogopa kusema Askofu Shoo ni mmoja wa maaskofu wazuri katika taifa letu la Tanzania, anafanya kazi nzuri, Mungu ambariki sana. Unaogopa kusema. Unahofia, unaona nikisema itakuwaje? Akisikia itakuwaje? Waumini wangu wasije wakaondoka.
Tunaishi kwa mashaka mashaka, ndio maana hatuwezi kukaribishana hata kwenye ibada. Mchungaji huyu akamkaribisha mchungaji huyu, mchungaji huyu akamwalika. Yalikuwaga zamani hayo, lakini leo tunaogopa. Unaogopa waumini watahama. Mshikamano. Familia pia zimeharibika kwa kukosa nini? Mshikamano. Kwa jamii inabomoka kwa kukosa mshikamano. Jamii ambayo haina mshikamano ni jamii rahisi zaidi kubomoka. Wewe unafikiri kwa nini pia moja ya nchi Afrika inayoongoza katika masuala ya usalama Tanzania imo? Unafikiri kwa sababu gani? Ni kwa sababu Nyerere kuna namna hawa waasisi wa hii taifa kuna namna walijenga tamaduni za taarifa mbaya kuwekwa wazi, ule umoja ule wa umimi kuondoka na kubaki kuwa sisi. Ogopa mtu anayependa mimi mimi ni hatari kwenye kikundi, kwenye jamii, kwenye society, kwenye nchi. Mimi mimi, hapana. Hii kanisa ni letu, Embassy of God for All Nations ni letu wote. Hii ni huduma yetu. Unayo haki ya kutoa ushauri, unayo haki ya kusema tuboreshe hiki, hiki hakifai, hiki unayo haki, hii ni huduma yetu. Lakini sisi ni kitu hatari kabisa katika jamii. Ndio maana alikwepa akasema hakuna ukabila. Hakuna ukabila. Kila siku niye nafika hapa naanza kuzungumza mambo ya makabila. Nani Msukuma mwenzangu hapa? Hakuna Msukuma huko. Mmeama wote. Haya, Mdengereko kutoka Mbeya, Moshi. Mimi Mchaga bwana. Moshi. Iringa. Haya. Nifike hapa muda wote naongea na mwenzangu yule Kiruga. Wewe utajisikiaje? Ndio kinachowakosi ndugu zetu pale Kenya. Kenya ni nchi nzuri sana. Kenya ni nchi bora sana. Kenya ni nchi yenye maendeleo sana. Kenya ni nchi ambayo ina watu wenye akili sana. Lakini kinachowakosi ni kitu hiki kimoja tu, ukabila. Ukiondoka ukabila, Kenya itakuwa bonge ya nchi duniani. Lakini wamechemka jambo moja, shetani amewakalia kwenye jambo hili moja, ukabila. Oh, mimi ni Mkikuyu, mimi ni hivi, mimi ni hivi, iko tu. Sasa Nyerere aliona hilo akalipambania kwa nguvu zote. Ndio maana mimi nashangaga mtu akianza, hey, wewe kabila gani? Subiri polisi akaniulize kule kwenye mahojiano, sio wewe. Sema amina.
Amen.
Wewe niite vyovyote vile. Kwa hiyo tukajikuta tumekuwa kitu kimoja. Unakuwa na uchungu. Mtanzania anaweza kwenda kwenye msiba ambao sio wake. Nafikiri tumekosa, tumenyimwa tu nafasi ya kwenda Hollywood. Si tuna movie kaka. Unaweza ukalia kwa mtu ambaye humjui. Yaani unaukuta Mtanzania ni hatari eh? Anaukuta msiba, anaingia kwenye baba baba jamani we baba. Ndo anashtuliwa, sio baba ni mtoto wa kike. Ai! We binti. Ndio sisi sasa. Yaani hata aina ya msiba ya mtu aliyekuwa anakufa alikuwa hajamjua bado, lakini anaangusha machozi. Anakuja kushtuliwa, sio mzee, ni binti mdogo. Kwa hiyo huo mshikamano huo ndio ukatujengea. Ukiliona jambo baya unatoa taarifa. Ukiona jambo baya unatoa taarifa. Nchi inakuwa salama hivyo. Nchi inakuwa salama. Majeshi yakishirikiana na nani? Na raia, nchi inakuwa salama. Ukipata nafasi ya kuwashauri viongozi wa majeshi unawashauri hivyo. Usitake majeshi yako yafanyaje? Yaogopwe na raia. Tengeneza mazingira majeshi yafanyaje? Yashirikiane na raia ili taarifa iwe ni rahisi fanyaje? Kupatikana. Sasa wewe unataka uogopwe. Haya, likitokea jambo watu wanakaa kimya, wanaogopa. Ukienda kutoa ushahidi umeisha brother, mtu anaogopa. Yaani ushahidi anao lakini anaogopa kwa sababu mmetengeneza mazingira ya uoga, ya kutisha watu. Hizi familia za Kiafrika, unaweza ukashangaa ndugu yenu ana duka la jumla na kwenye familia mko 40. Hivi nyinyi kwenye familia wote 40, Na wote mko Dar es Salaam. Mkisema twende kwa Manka tukanunue wote mchele, ukoo mzima tununue mchele kwenye duka la Manka mwenzetu, hatofanya biashara. Mnajua kabisa ndugu yenu anakosta, anakodisha, lakini linatokea jambo ambalo ndugu yenu anafanya hiyo kitu, husemi. Anasema sitaki kabisa mazoea na ndugu. Kwa familia peke yake ilikuwa na uwezo wa kunyanyuana wao kwa wao. Hamuoni Wahindi? Wahindi wanakaa pamoja, lakini kwa lengo la kunyanyuana. Sisi tukikaa pamoja tunaanza kubakana. Bwana mimi binamu, bwana mimi so ba mkubwa. Ba mkubwa. Ba mkubwa ni ba mdogo yule, ba mdogo ba mkubwa. Anajifanya kaja kalewa na kukumbatia na mbaka mke wako. Wana discipline. Waarabu wanasapotiana, wananyanyuana. Kwa nini watu weusi hawanyanyuani? Watu weusi wanataka aliyefanikiwa kwenye familia awe huyu mmoja ili mumwabudu. Kufanikiwa katika familia peke yako ni nini? Ni uchawi. Kwa sababu familia nzima kila kitu wanafanyaje? Wanakuambia wewe kwanza, wanakukosesha raha, wanakukosesha amani, unakuwa huna amani. Kila simu unayoiona ni mahitaji. Sikiliza, mwanadamu anachoka kuombwa. Mwanadamu anafanyaje? Anachoka kuombwa. Hata kama ni haki yake kutoa, ila huwa anachoka kuombwa. Kwa hiyo ukifanikiwa kwenye familia, la kufanya ni kumtafuta mwenzio mtakaokuwa na uwezo kuingia kwenye vita ya kupambana kutatua matatizo ya familia, ili mnyanyue watatu wanne. Mkifanikiwa watu watano kwenye familia, hiyo familia haiwezi kuwa maskini tena. Andiko. Haya, tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena. Ikatokea saa hizi saa ngapi? Sitaki matatizo, mwaka mpya huu. Nimechoka kuangalia jicho baya. Saa ngapi? Saa ngapi? Na dakika ngapi? 9. Haya. Haya, tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena. Ikatokea vita wao kwa wao, wasije wakashikamana adui zetu na kupigana nasi kutoka katika nchi hii. Endelea. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese. Kwa hiyo kuteseka ni moja ya nini? Ya kupunguzwa usiongezeke. Mtu aseme amen.
Amen.
Kuteseka ni kupunguziwa nguvu ya kufanyaje? Ya kuongezeka. Unapomwona mtu anateseka juu ya jambo fulani, anaondolewa kwenye ramani. Unaweza ukawa ni binti tu, ulikuwa unapambana vizuri kimaisha, ulikuwa unapambana kibiashara, analetwa mwanaume, alafu huyo mwanaume anaingia kwenye maisha yako, unampa moyo wako, unampenda, alafu unaanza kushindwa, au tunasema una lose focus ya kupambana kama ulivyokuwa unapambana mwanzo, unaanza kupambania mapenzi. Biashara inakufa, biashara inaingia kwenye hasara, madeni, mwisho wa siku unarudi chini. Kumbe walitumia akili, tumfilisije huyu, mpelekee mwanamke, mpelekee mwanaume. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwawekea akiba, Fithom na Rameses. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Yaani jamani, kuna watu huwezi kuwazuia. Mimi nilichogundua hapa duniani, kuna watu hawazuiliki. Yaani kuna mtu hata ukimuua anaendelea kuwa hai, na nyie mliomuua mnapata tabu zaidi. Watu wanawatesa lakini wanaongezeka. Pata hiyo neema katika jina la Yesu. Lakini kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Endelea. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Endelea. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya kuchokaa na ya matofari na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema, na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra, na wa pili jina lake aliitwa Pua. Asa mimi siwezi kumuita mtoto Pua. Awe. Hata kama ni jina zuri, hapana. Nimuite Pua mtoto. Jina hilo. We Pua, haya njoo. Hakuna majina, lakini hili nitamuita James Minga, mtoto wake wa pili nitamuita Pua. Niki iko wapi? Niki iko wapi? Hey, mwambie mwenzio Pua. Mstari wa ngapi mpaka sioni tena? Aisha pita. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katikati kuzaa, ikiwa mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa mtoto mwanamke na aishi. Kwa kuna watu wameuawa wakiwa wadogo kwa maelekezo maalum. Kwa si kila mtoto anayekufa akiwa mdogo ni mpango wa Mungu. Wengine wametumika wazalishaji na shetani watoto kufanyaje? Kufa. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wanaume wawe hai? Wazalishaji wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari, hao huzaa kabla ya mzalisha hajapata kuwafikia. Kwa hiyo hawa wanawake wakaamua kusema uongo mbele ya mfalme ili mradi kuwanusuru watoto waliokuwa wanazaliwa. Historia hii, ibada hii inakuamsha kujua kwamba hakuna kitu utakipata hapa duniani bila vita. Ukikataa kupambana, hakuna atakayekubali kupambana kwa ajili yako. Ukikataa kutafuta hela, hakuna atakayekuja kutafuta hela kwa ajili yako. Ukikataa kuitafuta amani, hakuna mtu atakayekuja kutafuta amani kwa ajili yako. Ukikataa kusafiri, hakuna mtu atakayesafiri kuyapambania maisha yako. Ukikataa kumwagika jasho, hakuna mtu atakayekubali kumwagika jasho kwa ajili yako. Ukikataa kuwatunza watoto wako, hakuna mtu duniani yuko tayari kuwatunza watoto wako akawaacha wake. Hakuna mtu mwenye uchungu zaidi yako. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kupigana vita kwa ajili ya watu wengine. Mwaka huu uwe tayari kupigana vita. Na Mungu ameahidi wazi wazi atakwenda kukushindia hiyo vita. Anayeamini aseme amen. Neno langu la mwisho. Neno langu la mwisho. Neno langu la mwisho. Hautakufa katika hii vita, bali utashinda. Kwa sababu Mungu ndiye atakayekupigania wewe hii vita. Na wewe utakuwa ndani ya vita ukishangaa namna unavyoangusha maadui zako. Hauwezi wewe kupanda. Okay. Kuna aina ya watu kwenye familia, hawa tunawaita wakina Yusufu. Hawa watu wanaoitwa wakina Yusufu kwenye familia huwa wanapata mateso makali kuliko watoto wengine kwenye familia.
Sasa lazima wewe ujiulize, wewe upo kwenye engo ipi? Nakwambia ukweli, kila familia Mungu ameibua mkombozi. Kila familia unayoiona hapa duniani, sijui wewe familia yako inaitwaje, unaijua mwenyewe, lakini kila familia, hata muwe wawili, lazima mmoja awe mkombozi wa hiyo familia. Yako maswaiba ambayo huwa anafanyaje? Maswaibu ambayo anafanyaje? Huwa anabidi apitie. La kwanza, haaminiki. Unaweza ukashangaa uaminiki na baba wala mama. Yani hiyo ili ujijue sasa wewe ni nani. Unakosa kibali hadi kwa wazazi. Yaani wazazi wanakuwa hawakuelewi elewi, hawakukubali kubali. Yaani mimi baba anielewi, baba anithamini, wenzangu ndio wanaeleweka, mimi hivyo. Namba moja. Namba mbili, unasalitiwa na wenzako. Yaani ndugu zako wanakuwa ni watu wa kufanyaje, wanakuignore, wanakukataa tu, wanakukataa hivyo. La tatu, mambo yako yanakuwa magumu sana. Magumu sana. Magumu sana. Lakini la nne, unakuwa unaota vitu ambavyo ni mara umeota uko na rais, umeota uko na waziri mkuu. Hizo ndoto zina maana, msizidharau katika maisha. Unaota uko na wakubwa, unaota uko hivi. Kuna mmoja aliniambia nimeota, dada mmoja yuko Canada, ananiambia nimeota niko na President Obama. Lakini nikasema hii ndoto ni ya uongo kwa sababu mimi sina access ya kufikia kumuona nani? Obama. Lakini nikamwambia hapana, yule Obama sio Mungu, ni mwanadamu yule. Hiyo access ipo na ina maana. Nikaanza kumtafsiria hiyo ndoto. Unakuwa unaota ndoto ya vitu vikubwa ambavyo huna. Jijue wewe ni nyota namba ngapi? Nyota namba 1, na ni mkombozi katika familia. Jijue hivyo. Utakosa kibali kwa ndugu zako. Hawakuelewi kabisa. Ah, bwana hilo lokole hilo bwana. If unakosa kabisa kibali. Hawa watu wao wana vita. Vita ya mtoto mkombozi wa familia ni vita yake ni tofauti na watoto wengine. Musa alizaliwa kama mkombozi. Ona vita yake. Lakini kilichomsaidia mtu yoyote hapa duniani kushinda biashara, kushinda siasa, kushinda huduma ni aliamua kuingia kwenye vita. Nyinyi mna mitandao, ninyi mna simu, mna social media, mnaona, mnaangalia watu wanavyonitukana mimi, mnaangalia watu wanavyonitusi, watu hawalali kwa ajili ya IPM. Kajiweka yeye. Imagine mtu anakaa kabisa kwenye kamera. Topic ya leo IPM alivyo, mnaelewa vizuri? Yaani mtu kazi yake anaacha kufanya mambo yote, anakaa chini kamera, anakaa na kitumbo chake hivi, anaanza kumzungumzia IPM. Sijibu. Yaani niite kamera mimi nimjibu? Naomba mangapi ya kuwafundisha? Na topic 1700. Topic 1700 za kukufundisha huu mwaka 2025. Ambazo nyingine nitakufundisha kwenye ibada, nyingine nitakuwa na rekodi. Kila siku lazima upigwe nondo. Na vitu hivi vya kukufundisha. Leo hii ukiniona nimetoka kwenye focus, naanza na mimi kujibishana naye. Hey, wewe, hamna, mimi sio hivi. Sema hakuna nitakachokimiliki bila vita. Tunakubaliana katika hilo? Tunakubaliana katika hilo? Hakuna kitu unashinda bila vita. Muulize mtu yeyote aliyefanikiwa. Hakuna. Hakuna. Simama juu. Sema katika jina la Yesu. Sauti ndogo, katika jina la Yesu. 2025 nitashinda vita. Nitashinda vita. Nitashinda vita. Vita ya mashariki, vita ya magharibi, vita ya kaskazini, vita ya kusini. Yeyote yule aliyekuwa ananipinga katika maisha ili nisipige hatua, napambana naye leo katika jina la Yesu.
Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Anza kuomba kila vita ambayo inainuka juu yako.